Kweli leo kimenuka kweli. Kama kawaida, kama kalambwanda. Niko na mwanangu hapa Inspector Haruna. Mzee Busara kama kalambwanda.
Kigoma, piga kelele! Bwana, mimi sina mengi ya kuongea leo, ni burudani. Tunashukuru tuko na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo tunakata utepe na ndugu yetu Fred Vunjabei ametuwezesha kuwepo hapa kwa ajili ya ujasiriamali wake. Tunaona namna gani leo tunaenda kuzindua duka letu kubwa kabisa tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, au sio? Wana Kigoma, leo ni burudani, au sio? Tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima. Mzee wa busara, piga kelele! Asante.
Bwana, baadaye watafanya mambo makubwa hapa. Wacha nimlete sasa Chawa, kijana ambaye nimemkuza, nimemtengenezea mazingira mazuri. Baba Levo.
Weka pause. Kigoma, weka mkono juu namna hii. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia. Nimejipatia danga, limenipa hela ya kupanga. Na usiogope wanga, maana hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, imelipwa mpaka ada. Sisi nunua tofali, nikajenga nyumba kibada. Bwana, kwanza kabisa namshukuru sana mkuu wa mkoa wa mkoa wetu wa Kigoma. Tumepata mkuu wa mkoa ambaye yuko fair. La kwanza. La pili, namshukuru Fred Vunjabei. Miaka 4 iliyopita tulikuwa tumeenda kuzindua duka liko wapi? Iringa. Wakati tuko Iringa, nikamwambia Fred, unatuzurulisha kwenda kufungua maduka kama haya Mairinga, mawapi mawapi. Mbona uendi Kigoma? Umeelewa vizuri? Miaka 4 akaniambia Baba Levo, tutaenda Kigoma. Lengo la kufungua duka kama hili ni kukomesha udhalimu. Watu ambao nguo tulitakiwa tuuziwe 10,000 wanatuuzia 40,000. Hakuna hanango hapa. Sasa mimi najua Fred Vunjabei, humu ndani tutapata nguo ambazo wewe ulikuwa unaamini. Umeona hivi nilivyovaa juu mpaka chini, huwezi amini na hutaamini. Shilingi 60,000. Koti, jinzi, kiatu, kila kitu. Tutaingia humu ndani, tutashuhudia wenyewe kwa macho yetu, au sio? Cha msingi na cha muhimu tumsapoti, tusilete mambo yale ya uhanango. Kuna watu ni mahanango, tunajuana. Umazwazwa ndio tusioutaka. Mtu kaja kafungua duka, baadaye tuje tumsapoti, kuna majicho anakuja kuanza kuvuruga vuruga. Tufanye naye biashara vizuri ili tuendelee kupata mzigo wa maana kabisa, au sio bwana? Baadaye tutakutana pale Kidiama, nitawapeni story kutoka Dubai na Qatar, au sio? All in all, Freddy, mimi nadhani hatupaswi kupoteza muda. Mwijaku anaongea sana mwehu. Hatupaswi kuongea sana, tumpe nafasi kiongozi. Baba tulia DJ basi. Hiyo ndio DJ wa Kigoma, hiyo ndio maana Dar es Salaam huendi. Mwehu mkubwa. Tupate nafasi, utepe ukatwe, watu waingie ndani wachukue manguo wanunue.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa mkoa wa kwanza wenye mafanikio makubwa. Tayari kijana ameshakuja hapa. Najua katika hotuba yako utaingizia swala la yeye kujiingiza katika mahusiano ya kuoa haraka, kwa sababu tayari Mungu ameshamfungulia. Na ikiwezekana, ndugu zangu, dada ninao wa kutosha hapa. Oa Kigoma upate maendeleo zaidi. Oa Kigoma upate maendeleo zaidi. Yuko wapi?
Warembo wapo.
Wako wa kutosha na kushauri. Utamuona, tulia. Wana
Eti mabinti, nani yuko tayari kuolewa na Fred Vunjabei?
umeona vitu hivyo tajiri?
Tulia baba.
Hapa ndio mwisho wa reli.
Unakutana na binti mzuri chumba na sebule, yuko vizuri. Mwambwamwe.
Maana yake ni full package. Mheshimiwa, kabla sijamruhusu mkuu wa mkoa, naomba nikurushe Nikuinue sasa tajiri Fred Vunjabei, tajiri kijana mdogo kabisa mwenye mafanikio makubwa, huna tatizo, mambo yako yamenyooka, Mungu amekufungulia, amekuwekea kila zuri katika kichwa chako na unarudisha kwa Watanzania.
Fred Vunjabei. Yes.
Na hivi karibuni tayari mambo yako yamekuwa mazuri, umepata kijana mwingine. Naomba karibu uongee na utupe habari njema ya mtoto mpya anaendeleaje. Karibu sana. Makofi matajiri! Makofi kwa Vunja Bei! Makofi kwake!
Mambo vipi? Mambo vipi? Kigoma safi. Kigoma safi. Mbona kama mmelala mpo? Niwapongeze sana watu wote mmekuja, mmetia nia kutusapoti, mmeonyesha tutakuwa pamoja. Sisi tumewaandalia vitu vizuri sana hapa. Najua mmesimama muda mrefu na sisi hatutaki kuwachosha, tunataka muingie dukani. Aliyoyasema Baba Levo kwamba kweli miaka 4 iliyopita alishauri tuje Kigoma, ni kweli, na kuna video zetu tulimrekodi wakati anasema, kama mnaangalia kwenye mitandao tumeshaiposti. Kwa hiyo huyu bwana nadhani anataka tena udiwani. Hey, Baba Levo safi. Mwijaku safi. Mwijaku mbona kama
Ngoja, nina watu wakasura mimba watakuvamia. Unapajua kasura mimba wewe?
napajua Uvinza kwa mbele kidogo.
Wapo hapa, wamekuja kuandika historia, wako hapa. Mkuu wa mkoa, tukitoka hapa mguu wako mguu wangu na mheshimiwa nani Vunja Bei, tunakwenda Kazura mimba tukatie baraka napo. Tumeelewana? Jamani, ni uongo? Ufike na Kazura mimba watajua aje? Jamani, Fredi, nafikiri ni wakati mwafaka sasa wa sisi, naona jua ni kali, tumkaribishe mkuu wa mkoa mteule wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, uje unene maneno machache na kumtia moyo kijana mwenzetu. Fredi, nisikilize ninapoongea masuala ya mkuu wa mkoa. Mwenyekiti wa mkoa wa chama amekuja eh? Basi kwa ufupi, kwa sababu hao wameshaka.
Tuahidi usalama, na kweli usalama hapa unaonekana ni mkubwa, hakuna shida yoyote, tunashukuru sana. Lakini pia jioni tuna event pale Kidiama, tutakuwa tuna watu wengi, tunaomba lililotokea hapa kwenye usalama liendelee. Lakini la pili tukwambie kwamba duka letu tumeajiri vijana wa Kigoma 12 kutoka hapa hapa Kigoma oye!
Makofi.
Kwa hiyo tunaendelea kuajiri, na kama nafasi zitaendelea kupatikana tutaajiri vijana wa Kigoma zaidi ili Vunja Bei iweze kunufaisha wale ambao ni wazawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha mkuu wa mkoa, karibu useme chochote.
Kigoma, ae Kigoma we, leka nitikite.
Kigoma safi! Kigoma safi! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa